Kwenye muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava hapa Tanzania unazidi kuwa na ushindani mkubwa sana. Tunaona wasanii mbalimbali wakitoa kazi nzuri kwa kila mmoja, kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, lakini hapa nazungumzia zaidi kwa upande wa wasanii wa kike hapa Tanzania. Sasa wasanii wa kike wako wengi sana, kuna listi ya wasanii wengi, na hapa nakwenda kuwagusia Zuchu pamoja na Nandy, ni kwa namna gani wanafanya kazi zao katika ubora sana. Sasa tukianza na Zuchu, Zuchu kwanza ni msanii ambaye yuko chini ya lebo WCB Wasafi, ambaye amejizolea maarufu kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya zikienda viral. Kuna ngoma yake kama ya Sukari, ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana na kuweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 100. Ni moja kati ya ngoma kubwa, ngoma ambayo ilimpa mileage kubwa sana. Zuchu bwana, katika ngoma zake 5 za mwisho au 6 ameweza kufanya vizuri kwenye ngoma hizo, na hapa nakupa namba ya Zuchu katika miezi hiyo, kisha baadaye nitakupa namba ya Nandy katika miezi yote hiyo ambayo amefanya kazi kwenye upande wa muziki. Sasa Zuchu kwenye ngoma yake ya Chapati ambayo imetoka miezi 11 iliyopita iliweza kufikisha idadi ya watazamaji milioni 10. Lakini kuna ngoma yake ya Naringa pia ilitoka katika miezi 11 iliyopita iliweza kufikisha idadi ya watazamaji milioni 7.4 kwenye upande wa YouTube. Lakini kuna ngoma yake ya Shika imetoka miezi 10 iliyopita ilifikisha idadi ya watazamaji milioni 1. Lakini vile vile kwenye ngoma yake ya Zawadi hii imetoka miezi 6 iliyopita iliweza kufikisha idadi ya watazamaji milioni 7.2. Lakini ngoma yake ya Siji, ngoma ambayo imeongoza kwa challenge nyingi sana, imefikisha idadi ya watazamaji milioni 7.1, hii ina miezi 3. Lakini Pwita nayo ikiwa ina watazamaji 681,000 na zaidi ndani ya siku 10 tu. Na Zuchu ana followers Instagram, yani wafuasi milioni 6.2. Sasa hapa nakuja kwenye upande wa Nandy. Kwenye rekodi ya Nandy toka amefanya ngoma, amefanya kazi nyingi of course. Kuna kazi ambazo aliimba na mume wake ambaye ni Billnass, zingine alishirikiana na wasanii wengine. Lakini Nandy bwana, kwanza kabisa ana jumla ya wafuasi milioni 10.1 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hapa nakupa chart ya ngoma 6 zilizopita hadi hivi sasa. Kuna ngoma yake ya Follow. Follow bwana, hii ni ya mwaka jana, ilikuwa na watazamaji milioni 1.2, lakini kwa Manati ilikuwa na watazamaji 577,000, ina miezi 9 iliyopita. Lakini vile vile ngoma yake ya Da, moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo ilifanya vizuri kweli kweli. Hii ngoma bwana ni maalum kabisa. Nakumbuka Manara ndo alikuwa chachu ya ngoma hii kuweza kumwambia Nandy kwamba aitoe kwa ajili ya mpenzi wake Zailisa kipindi amefunga naye ndoa. Ngoma hii ilikuwa na watazamaji milioni 1.3 mpaka sasa, ina miezi 7. Lakini vile vile Da Remix ya kwanza alifanya na Alikiba, ambayo hii pia ilikwenda viral sana, ilikuwa na watazamaji milioni 10 na sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri ikizidi kupata watazamaji, na ina jumla kama watazamaji zaidi ya milioni 10 hivi. Lakini vile vile kuna second remix, yani remix ya pili ambayo ni ya watu wa hip hop, ilikuwa na watazamaji milioni 4.3 mpaka sasa. Lakini kuna Wahala, Wahala ina miezi 4 iliyopita, hii bwana ina zaidi ya watazamaji milioni 1.5. Lakini Totorimi ndo ngoma mpya ya Nandy ambayo ameachia na Billnass, ina jumla ya watazamaji 430,000 kupitia mtandao wa YouTube. Unaweza ukaona namba zao Nandy na Zuchu, kisha ukapima nani mkali katikati yao. Kumekuwa na mijadala mingi sana ambayo imekuwa ikiendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwashindanisha wasanii hawa kusema kwamba nani mkali kati yao. Wengine wamekuwa wakiamini kwamba Zuchu ni mkali, lakini wengine wamekuwa wakiamini kwamba Nandy ni mkali kuliko Zuchu. Kila mtu amekuwa akiongea la kwake kwenye upande wa kuwashindanisha wasanii hawa. Sasa unaweza ukajiuliza mtazamaji, kwa nini watu wamekuwa wakiwashindanisha, labda kwa sababu ya chati zao. Lakini pia kuna watu wengine walikaenda mbali zaidi na kusema kwamba Maua Sama anaingia katikati kwenye ushindani, japo wengine wakasema kwamba hastahili kuingia hapa. Imekuwa ni kawaida kuona wasanii wakishindanishwa na mashabiki, na hii iko kwa upande wa wanaume. Tunaona Diamond na Alikiba wakishindanishwa, muda mwingine Harmonize anaingia katikati na Rayvanny. Lakini yote hii ni katika kupeleka mziki wa Bongo Flava mbele, ni katika chachu ya kuongeza mafanikio zaidi kwa wasanii, kwa sababu tunafahamu kwamba msanii akiwa anaongelewa na mashabiki mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, ndio inampa yeye fursa ya kuweza kutengeneza pesa nyingi zaidi kutokana na kazi ambazo huwa anazitengeneza. Sasa Mtazamaji wa ZTV, naomba nipe maoni yako kwenye comment hapo kwamba wewe unavyoona Zuchu na Nandy nani mkali kwa namba ambazo nimekupatia hapo kwa rekodi, na huu ni kwenye upande wa numbers tu. Siku nyingine tena tutakuletea hapa chat kwenye upande wa show zao ambazo wamekuwa wakizifanya, ujazaji na kila kitu. Sasa endelea kutufuatilia ZTV kila siku kwa kusubscribe channel yetu, lakini usiache kuwacheki Sponsored Ads Tanzania kwa kuweza kufanya nao matangazo, lakini vile vile kuweza kukupa fursa zaidi ya kufanya kazi nao kwa ubora na uhakika kwenye upande wa kutengeneza akaunti yako ikiwa ina shida ya kufanya matangazo. Hii ni ZTV.